Familia moja kutoka kaunti ndogo ya Gem Wagai, kaunti ya Siaya, inalilia haki kufuatia kifo tatanishi cha binti wao, wakiitaka serikali kuharakisha uchunguzi utakaowafikisha mahakamani waliohusika na kifo chake. Akizungumza nyumbani kwao huko Nyagondo, Jerry Oduor alitaja tukio hilo kuwa la kutisha, kwani mifupa pekee na nguo za binti huyo ndizo zilipatikana. Tazama.
Huzuni na simanzi zimetanda katika kaunti ndogo ya Gem Wagai, kaunti ya Siaya, familia ya Jerry Oduor ikililia haki kutoka kwa serikali kufuatia kifo cha binti wao anayedaiwa kutoweka baada ya kwenda kutazama mpira wa kandanda kwa shule jirani. Akizungumza akiwa nyumbani kwao, Jerry Oduor, babake Catherine Akinyi, mwanafunzi wa gredi la 4 katika shule ya msingi ya Kayeye, alisema kuwa mwili wa mwanao ulipatikana ukiwa umeliwa na mifupa kusalia. Sasa akitaka haki kwa mtoto wao na aliyehusika kutiwa mbaroni.
Na chenye nilikuwa naomba serikali tuwe nao pamoja na wanisaidie. Mimi sina uwezo sana, at least ni usaidizi tu ndio naomba serikali na wananchi wetu.
Kulingana na familia ya marehemu, dada wa Catherine anaomba wasamaria wema kuwasaidia kuchanga pesa za kuhudumia uchunguzi wa DNA na gharama ya mazishi baadaye.
Nilikuwa na huzuni sana kama mtoto wa miaka 12 peke yake anaweza uliwa kama umbwa mpaka ache kichakani, amebaki mafupa. Ilinishinda hata vile niongee. Ndio walijaribu vile wanaweza, wakatukatoa bodi, nikapeleka na baba yangu Siaya.
Tena ninaomba serikali waingilie kati kusaidia familia kupata haki yao, haswa wale wauaji wa huyu mtoto. Ningeomba kama tutasikia serikali wamewafikia na wamewanasa, wametiwa mbaroni.
Kwa mujibu wa Oduor, Catherine Akinyi mwenye umri wa miaka 12 alionekana mara ya mwisho akizungumza na mwanaume anayejulikana kama Ras jioni wenzake waliporejea nyumbani baada ya mechi. Aidha, alisema kuwa baadhi ya watu wasio waaminifu walijaribu kunufaisha uchungu wa familia yake wakati wa msako huo na kupiga simu huku wakijifanya maafisa wa polisi wa Kilgoris wakidai kuwa binti yake amepatikana na alikuwa chini ya ulinzi wao katika kituo cha polisi cha Kilgoris. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.